Dominic Salamba ni mwananchi mwenzetu, no doubt, hakuna mtu anatufahamu. Na wapo pia wachambuzi wengine ni wanachama wa Simba. Yupo mchambuzi mmoja Farhani ni wa Simba, unajua hauwezi ukakataa ukweli. Lakini je, hii hoja ameitengeneza kwenye mantiki gani? Mantiki ya kama mchambuzi au mantiki kama mtani wa jadi? Tukishapata majibu hapa tutakuja kumwelezea. Lakini mimi naamini marefa waliochezesha jana wameonyesha nidhamu kubwa sana kwenye mchezo wao.
Hasa kwenye goli la pili.
Mimi naamini tu marefa wameonyesha nidhamu kubwa
Si ndo nidhamu imeonekana pia kwenye goli la
dakika zote, dakika zote.
kwenye kung'amua goli la pili pia ni
Nimesema dakika zote marefa wameonyesha nidhamu
kwa hiyo kwako si offside.
kwangu mimi. Sasa kama refa kakubali, haya mimi napingaje? Mimi leo nakuja nasema ile ni offside, itawasaidia nini? Si ndio? Mimi si mwananchi. Nimekuja kwenye kipaza cha Mtanange, kipaza cha Sanga, lile sio goli, ni offside, itaninufaisha. Lakini mimi naamini moja ya kamati ambazo ziko macho hivi sasa ni kamati ya masaa 72. Kama lile goli sio goli, kama lile goli kwa madai ya watu wanavyosema ni offside, kamati ya masaa 72 itakuja na majibu. Kamati ya masaa 72 imeshakuja na majibu ya mechi nyingi za Simba na mechi nyingi za Yanga. Kwa hiyo hili tulisubiri mpaka kamati ya masaa 72. Ila mimi naamini waamuzi wa jana wanapaswa kuheshimiwa kwa namna walivyotafsiri sheria 17 za mpira.
Neo Maema ni mchezaji ambaye si first 11 wa Simba, lakini akiingia ni mchezaji ambaye anafanya makubwa, man of the match, lakini pia mdau anasema Yanga wanakosa kiungo kama Neo Maema. Mdau DM, ni kweli Yanga wanakosa kiungo kama Neo Maema kutoka kwa mdau?
Atuheshimu mawazo yake, tuheshimu mawazo yake, ila na appreciate alichokuwa nacho Neo Maema.
Lakini
Ni mchezaji ambaye ametoka kwenye moja ya klabu kubwa barani Afrika, Mamelodi Sundowns. Kwa mimi naamini Neo Maema ni miongoni mwa wachezaji wenye talent kubwa sana. Sitaki kujibu hoja yako kwamba Yanga wanakosa mchezaji kama Neo Maema, sababu mimi naamini Yanga ina mipango yake na Simba ina mipango yake, si ndio? Yanga kuna wachezaji bora, lakini Simba pia kuna wachezaji bora, ila lazima uheshimu kiwango cha Neo Maema. Wana Simba wa mwimbi sana, sijajua kwa nini. Tabia zetu sisi mashabiki tunaamini ili mchezaji aimbwe ni lazima afunge goli, ili mchezaji aimbwe ni lazima awe ana assist. Binafsi mimi nauelewa mpira kwa kiasi fulani. Moja ya viungo ambao wanapatikana kwenye ligi kuu NBC bora, basi huwezi ukaacha kulitaja jina la Neo Maema.
Ni kweli Yanga hakuna mtu kama Neo Maema na wanahitaji huduma yake, japokuwa anatokea benchini Simba. Kauli ya mdau hii, wewe kwako ni kweli wanakosa?
Mdau anataka kutuingiza kitu.
Ni kweli Yanga wanakosa mtu kama
Of course eneo la namba 10 kuna challenge kidogo sasa tunapitia.
eh?
Yes, eneo la namba no, sio kama tunamhitaji.
Kwa mnamhitaji Neo Maema
Tunasema eneo la namba 10 tuna challenge ya kumkosa mtu kama yule.
Kama Neo Maema.
No, namba 10.
Sawa.
Kwa sababu moja ya kiungo namba 10 ambaye alitubeba kwenye mabega yake, kwenye mgongo wake ndani ya Yanga alikuwa ni Stephane Aziz Ki Magician. No one. Na mimi binafsi naamini tangu kuondoka kwa Stephane Aziz Ki mpaka leo Yanga tuje kupata namba 10 bora kama Aziz Ki. Wamekuja watu lakini bado hawajamfikia Stephane Aziz Ki.
Stefan.
Kwa hiyo wewe nenda katengeneze mjadala kati ya Neo Maema na Stephane Aziz Ki. Who is the best?
Neo anakipiga Yanga fresh. Kwako wewe.
Mimi naamini anacheza.
Neo Maema.
Yes, anacheza.
Sawa, tumezungumza hapo kwa upana sana. Ukiangalia table ile ni kama Simba anamsogelea sogelea sasa Young Africans mara baada ya mchezo wa jana. Ni kama mdogo mdogo Simba anapanda hivi.
Kwa namna Simba alivyocheza jana na mechi nyingine za nyuma, na mimi mpaka leo naamini mpaka sasa ligi ya NBC haijai kupata mechi bora kama mechi ya Simba vs Pamba. Mimi naamini hivyo. Kama Simba akiendeleza moto wake huu huu, Ndaro, mbona uko atesheka?
Kama Simba
Akiendeleza moto wake huu huu ana nafasi ya kuwa bingwa.
bingwa.
Kwa sababu ili Simba awe bingwa ni lazima ashinde mechi zote.
Turudie kauli.
Ili Simba awe bingwa ni lazima ashinde mechi zote, na ili waambie watazamaji wako, ikitokea Simba anashinda mechi zote, Simba atakuwa bingwa ligi kuu NBC 25 26, si ndio? Au 26 27?
25 26.
25 26. Lakini najiuliza ni nani anaweza akamdhibiti Simba kwa urahisi msimu huu? Simba na mechi na Azam kesho kutwa, lakini mimi bado naamini Azam hana ubora wa kumzuia Simba.
Hapo hapo. Ni kauli kwamba
Mimi naamini Azam hana ubora wa kuizuia Simba.
Acha masiara.
Trust me.
Kapoteza mnyama Simba unajua.
Yes. Kapoteza ilikuwa ni Simba kina Chasambi. Kapoteza ilikuwa Simba kina Chincha Ziaua, kina yule mshambuliaji mrefu nani? Mukwala.
Mukwala.
Kapoteza na kina yule Mutale. Simba sasa hivi Brazil na Clatous Chota Chama. Sindano.
Kwa umuoni Azam namna ambavyo